Na mtazamaji, mimi naitwa Abdulrasuli Muhibu, nimetembea kilomita 16 kutoka katika mji wa Lindi mpaka kufika hapa eneo linaloitwa Tulieni Ngongo. Lakini hasa kilichonileta hapa, nimemtembelea mjasiriamali huyu mfugaji wa kuku, yeye anaitwa Mshamu Salum Jagava. Yeye ni mfugaji wa kuku aina ya Saso, lakini pia broiler, kroiler na aina tofauti tofauti kama hivyo ambavyo yeye anafuga. Sasa kutokana na kampeni tunaokwenda nayo inayosema wacha kusema maisha magumu, jichunguze, tumia fursa, nimeamua kumtembea leo Mshamu Jagava kwa tuna machache ya kuzungumza naye hapa. Na mambo vipi Mshamu?
Poa poa, shwari, bila kazi.
Safi kwema? Mambo anasemaje?
Ah, shwari mambo mengine.
Safi. Mshamu, mimi nimekuja kwako na kilichonileta kwako kikubwa kutokana na ile hali yako ya ufugaji wa kuku.
Ndio. Ufugaji. Sawa sawa.
Tuna kwanza nikitaka tufahamu Mshamu, wewe kuku hao unawatoa wapi?
Ndio. Kuku hao mimi nawatoa Iringa.
Iringa.
Eh.
Na je, kwamba Iringa kutoka Iringa mpaka unafika zako hapa Ngongo Lindi Manispaa,
Ndio.
wanakugharimu shilingi ngapi kuchukua kila box moja?
Yaani kikubwa natoa oda kule kwenye kampuni. Wao wakishapata oda za kupeleka Mtwara na kufuatia nazi moja.
Nazi moja.
Kwa hiyo wanapachana wao wanaenda Mtwara, mimi nawanipa kwangu naleta huko.
Na mnajua wanakupa faida au kuku?
Faida wananipa lakini si kubwa sana, lakini kwa sababu bora kupata faida chache unafanya shughuli kuliko kukaa hivi hivi.
Naam. Naam. Yaani mtembea bure tofauti na mkaa bure.
Sawa sawa.
Naam. Jagava, ni kitu kimoja kingine.
Ndio.
Je, kuna wateja wako wapoje na hali halisi ya ufugaji ipoje?
Hali halisi ya ufugaji kwanza una changamoto, lakini inabidi ukubaliane nazo kwa sababu umeshaamua shughuli ya ufugaji, lazima changamoto zake ukubaliane nayo.
Naam. Ndio. Ndio.
Pia kwenye wateja wapo wafugaji nao pia wadogo wadogo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nafuga, ikifika siku 28 mwezi mmoja nauzia tena wateja wadogo wadogo.
Naam. Naam. Sasa wateja wako hasa kwenye eneo hili la Ngongo ama wanatoka eneo gani, maeneo ambayo wanatoka wateja wako?
Yaani wateja wana maeneo wanatoka na Chunyu, Mnazi Mmoja, Nyangao, Mtamba, labda Kinyope na hapa hapa kijijini.
Na mara nyingi unachukua boksi ngapi kama sasa hivi mzigo ambao uko ndani ambao unafuga sasa hivi?
Sasa hivi kuku walipo ndani wapo 600.
Kuku 600 na ambao unatarajia kuwauza sasa hivi.
Ndio wanaowauza sasa hivi hao. Kwa hiyo 400 hao ndio nauza au 200 bado wadogo hawajafika.
Sasa kwa nini umefikia kuchukua kuku Arusha nani I mean Iringa na sio Dar es Salaam? Dar es Salaam kuna sehemu ya karibu ambazo wanafuga, lakini maeneo ya karibu hapa hapa kuna maeneo wanafuga kuku na tutolesha. Ushae kwenda kutembelea kwa maana ya kutaka kupunguza ile gharama ya uchukuaji?
Bado, yani kwa hapa karibu bado sijawahi kutembelea.
Naam, lakini hali ipoje? Hali halisi ya soko ipoje kwa maana ya mazingira ya ufugaji?
Hali halisi ya soko kwenye mazingira ya ufugaji ndio kama hivyo, tunakabiliana na changamoto zake.
Ulianza kufuga mwaka gani?
Nimeanza kufuga mwaka 2011.
11.
Palikuwa na kukua kikundi, tulikuwa kwenye kikundi. Hatima yake kikundi tukamwagikana, kuanzia hapo 2012 ndio nikaanza kufuga kwangu.
Naam. Historia ipoje ya ufugaji?
Yaani historia kidogo ina changamoto kwa sababu mpaka kufika leo mimi kuwa mfugaji kidogo nimepitia changamoto tofauti tofauti.
Naam. Kwa maana kuna vijana sasa hivi ambao kutokana na makampeni yetu tunasema wacha kusema maisha magumu, jichunguze, tumia fursa. Fursa za ufugaji, unaambiaje vijana ambao wako pale mtaani, ambao shughuli za kufanya wanazo, lakini fanya kama hawana shughuli za kufanya, kwa sababu shughuli yoyote hata kuokota makopo nako ni shughuli ya kufanya, sawa bwana, na si uenda wazimu ashakum si matusi, lakini shughuli za ufugaji, fursa za ufugaji, na unawaambiaje vijana wa sampuli hii?
Yaani ndio. Ndio. Shughuli sawa sawa sawa, ndio. Ndio. Sawa sawa. Yaani vijana wenzangu naomba tujishirikishe kwenye fursa tofauti tofauti kutokana na mtu idea yake ilivyo, tofauti na tukikaa hivi hivi.
Bwana, nimemtembelea Mshamu Salum Jagava, lakini kama hivyo ambavyo unaweza kuona kwenye video hii akiweza kufanya shughuli mbalimbali za ufugaji kama hivyo unavyoweza kupita kwenye mifugo yake. Na mimi nimekuja kumuunga mkono pia kwa kuchukua kuku kadhaa wa kuweza kufuga kama hivi.
Ndio.
Mimi nawakaribisha pia nyinyi watazamaji mnaotazama sasa hivi kumtembelea huyu ndugu yetu Mshamu Nurdiana Mshamu Salum Jagava Kumtembelea hapa kilomita 16 kutoka manispaa ya mji wa Lindi, kuja kuona shughuli anazofanya, kujifunza, lakini pia ninyi mnaotazama muweze kutumia hizi fursa.
Salum Jagava.
Wacha kusema maisha magumu, jichunguze, tumia fursa. 2021 Abdulrasuli Muhibu Alhaji, nipo Ngongo bana, mnaona bwana hivyo.